بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wote wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea kuangalia mada za kidato cha nne katika fani ya fiqhi, tukiwa leo tunaangalia juu ya mambo ya talaka. Lakini mada yenyewe inaitwa talaka na eda, na eda tutaitazama katika vipindi vijavyo, na baadhi ya talaka tutazitazama katika vipindi vijavyo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tukiendelea na vipindi vyetu hivi. Kipindi cha leo tunaanza kuangalia juu ya talaka. Tunaanza kuelezea nini maana ya talaka. Talaka katika sheria ni utaratibu wa kuvunja mkataba wa ndoa waliofunga mume na mke wakati wa kufunga ndoa mbele ya mashahidi wawili. Na ni kuwa baada ya kuvunja mkataba huu kwa kufuata sheria ya Kiislamu, mwanamke akakaa eda na kipindi cha eda kikamilika, hapo mwanamke atakuwa na haki ya kuolewa na mwanaume mwingine. Tarudia hapa ili tuelewane vizuri kwamba talaka ni utaratibu wa kuvunja ndoa au kuvunja mkataba wa ndoa waliofunga mume na mke wakati wa kufunga ndoa mbele ya mashahidi wawili. Baada ya kuvunja mkataba huu kwa kufuata sheria ya Kiislamu na mke akakaa katika kipindi cha eda, basi mwanamke atakuwa na haki ya kuweza kuolewa na mume mwingine. Kimsingi talaka ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, japo ni halali, kama tulivyopokewa katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu akisema amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika halali inayochukiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Talaka inatakiwa itolewe na kuachana kwa wema na mapenzi, sio ugomvi, sio kwa viatu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 229, talaka za kurejeana ni mara mbili, kisha ni kuweka kwa wema au kuachana kwa ihsani. Na aya pili, sura ya pili hiyo hiyo aya 231, Mwenyezi Mungu anasema na mtakapowapa wanawake talaka nao wakafikia kumaliza eda yao, basi warejeeni kwa wema au tokaneni nao kwa wema. Lakini katika sura 65 ya pili Mwenyezi Mungu anasema basi wanapofikia muda wao, ima warejeeni kwa wema au farakianeni nao vile vile kwa wema. Kwa hiyo ukitazama katika aya hizi zinaelezea juu ya swala zima la talaka, lakini tujue kwamba talaka ni jambo ambalo halipendezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla yake Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa kusuluhisha kati ya mume na mke. Kwa hiyo wengi hawajafahamu hili kwamba wanafikiria kwamba talaka, Uislamu umeruhusu talaka mara moja, lakini ukitazama kwa wale wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, talaka ni jambo ambalo limewekewa utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe. Jambo la kwanza kabisa ni muhimu kuvumiliana sana katika mapungufu, hivyo ni muhimu kuwa wapesi wa kusamehe. Na swala zima la kusamehe limesisitizwa sana katika Qur'ani kama ilivyo katika sura 24 aya 22 na sura 42 aya 40. Hii sura 24 aya 22 Mwenyezi Mungu anasema, na wasamehe na waachilie mbali yaliyopita, na ninyi hampendi Allah akusameheni, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehema. Basi na nyie sifikeni kwa sifa hizi. Kwa hiyo swala la kwanza hapo linalotangulizwa hapa ni watu kusameheana. Na katika aya 40 sura 42 Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema, na malipo ya ubaya ni ubaya ulio sawa na ubaya huo, lakini anayesamehe na kusuluhisha ugomvi, ujira wake uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka yeye hawapendi madhalimu. Kwa hiyo katika utaratibu uliotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kusamehe, anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya 128. Na kama mke akiona kwa mume wake kugombana gombana na kutengana tengana, basi si vibaya kwao wakitengeneza baina yao suluhu, yani wakatafuta utaratibu mwema wakastahamiliana bila kuachana, maana suluhu ni kitu bora. Na nafsi zimewekewa ubakhili mbele, hakuna mtu anayetaka kumwachia mwingine haki yake. Na kama mkifanya mema kuwafanyia wake zenu na mkimcha Allah, msiwapunguzie haki zao, bila shaka Allah atakulipeni, kwani Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Hii ni sura ya 4 aya 128. Lakini nyingine katika sura ya 4 aya 114, Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri katika mengi wanaoshauriana kwa siri isipokuwa mashauri ya wale wanaoamrisha kutoa sadaka au kufanya mema na kupatanisha baina ya watu. Na atakayefanya hivi kwa kutafuta radhi za Allah, basi tutampa ujira mkubwa. Hiyo ni Qur'ani sura ya 4 aya 114. Sasa ikishindikana kwa kusuluhisha au kwa msuluhishi kabla ya kutoa talaka, ni bora kushtakia kwa kadhi ili pande zote mbili zisikilizwe. Kwa hiyo kuna umuhimu huo kwamba mume na mke wataitwa ili kupatanishwa, akisaidiana na jamaa wa kwa mume na kwa mke, huku akimnasihi mkosa asirejee tena makosa yake. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya 35 juu ya jambo hili: na kama mkijua kuna ugomvi baina ya mke na mume, basi pelekeni mwamuzi mmoja katika jamaa na mwanamume mmoja katika jamaa za mwanamke. Kama wakitaka mapatano, Allah atawapatanisha. Hakika Allah ni mjuzi wa habari za siri na habari za dhahiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuelekeza hapa kwamba ugomvi upo baina ya mke na mume, achukuliwe mwanaume mmoja katika upande wa mwanamke na mwanaume mmoja katika upande wa mwanaume, wakae wasuluhishe. Wakitaka mapatano, Allah atawapatanisha. Lakini anasema Mwenyezi Mungu, hakika Allah ni mjuzi wa habari za siri na habari za dhahiri. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu anasema wakitaka mapatano? Kwa sababu kuna watu wengine wanaenda huku wamekamia kwamba mimi hapa nasema naachika, mimi hapa naacha. Kuna wengine tayari wameshakamia hata kabla ya kikao. Wanaweza kutengana kwa kipindi kisichozidi miezi 4 kabla ya kutalaka. Mwenyezi Mungu pia ametoa fursa hiyo. Wanasema kwa wale wanaoapa kwamba watajitenga na wake zao, muda wao wa kungojewa ni miezi 4, na kama wakirejea basi Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu, na wakiazimia kuacha basi Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Hii ni sura ya pili aya 226 hadi 227. Sasa hebu tutazame haki ya kutaliki iko kwa nani? Kuna maeneo manne makubwa ya kuangalia juu ya haki ya kutaliki. Mke anayo haki na mume anayo haki. Hebu tuanze kwa kutazama haki ya mume kutoa talaka. Kimaumbile, mwanaume ndiye anayeanza kutoa posa au pendekezo la kuoana. Kwa hiyo basi ndiye anayepaswa kutoa mahari kumpa anayemtaka waoane, na pia ndiye yeye mwenye majukumu ya kumlisha na kumvisha mkewe na kukidhi haja zake zote, na ndiyo pia ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ndiye atakuwa kiongozi wa familia. Kutokana na hayo basi, haki ya kutoa talaka kwa sehemu kubwa imepewa mwanaume kwa kuzingatia hayo. Kwanza, kama imelazimu kufanya hivyo; pili, iwe ni kwa wema; na tatu, iwe ni kwa kutekeleza masharti yaliyowekwa na sheria. Kwa hiyo pamoja na kupewa haki ya kutoa talaka, lakini ataitoa ambapo imelazimika kufanya hivyo, na pia atakapoitoa aitoe kwa wema, sio kwa masimango. Na jambo la tatu, aitoe hali ya kuwa anatekeleza masharti ambayo yamewekwa na sheria. Masharti hayo tutakuja kuyaona huko mbele. Jambo jingine ni haki ya mke kumwacha mumewe. Kwa kuwa lengo la ndoa ni kuleta upendo na huruma kati ya mume na mke kama ilivyobainishwa katika Surat Rum sura 30 aya 21. Kwa kuzingatia hayo basi, mke pia anaruhusiwa kutoa talaka kwa mumewe ili awe huru, na pia mume akikataa anaruhusiwa mwanamke kwenda kwenye vyombo vya sheria ya Kiislamu na kudai talaka. Endapo itashindikana kusuluhishana, basi mmoja katika mawili, ama mke atampa talaka mumewe kama ilikubaliwa tangu mwanzo wa kufunga mkataba wa ndoa, Yaani wakati wa kufunga mkataba wa ndoa inawezekana paliwekwa sharti kwamba mume akaridhia kwamba mwanamke anaweza akanipa talaka, na talaka ya aina hii inaitwa talaka ya khul. Jambo la pili, yaani namna ya pili ni endapo mwanaume alitoa haki yake ya kumtamka talaka na kumpa mkewe ili kumpa uhuru na uwezo zaidi wa kuvunja mkataba wa ndoa endapo ataona haifikii lengo lake. Kwa hiyo tumeona hapa mwanamke kutoa talaka ni moja katika mawili: mke ampe talaka mumewe kama ilikubaliwa hivyo katika tangu mwanzo, au endapo mwanaume mwenyewe amesema bwana, mimi nakupa haki yangu ya kutoa talaka, endapo utaona tunabuudhiana unaweza ukaniacha tu. Kwa hiyo hilo nalo linaruhusika. Lakini jingine, namna ya tatu ya kutaliki ni pale ambapo mwanamume na mwanamke kwa hiari yao wameamua kuvunja mkataba wa ndoa, na ni pale wanapoona kuwa hawaishi kwa maelewano kama ilivyotarajiwa. Mahakama haitaingilia kati, labda pale pamevunjwa sheria nyingine ya kutokana na kuachana kwao huko. Talaka hii huitwa talaka mubarat. Tumeona kuna talaka khul na kuna talaka hii mubarat. Haki ya mahakama ya Kiislamu kuvunja ndoa ni jambo la nne ambalo ndilo linakamilisha namna ya talaka. Hii nayo ni pale ambapo wahusika hawajakubaliana, lakini mahakama inaweza kuvunja ndoa. Mfano ni talaka ya li'an ambayo tutakuja kuijadili baadaye, inayosimamiwa na mahakama. Kwa hiyo tunaona katika kipindi chetu kijacho tutajadili juu ya aina za talaka. Kuna talaka rejea na talaka isiyorejewa. Kipindi kijacho tutafafanua kwa kina juu ya aina hizi za talaka rejea. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.